Unajua in that culture, unajua kupanda kwao, they were doing what we call broadcasting. Walikuwa wanachukua mbegu. Sasa mpanzi vile alikuwa anafanya, anaenda anatupa mbegu zake, Akauruja mbegu. Yaani alikuwa anaenda tu anatupa tu mbegu zake. Ni kama vile wakati mwingine tunapandaga ngano, hata bale. Hata niona kuna watu wengine pia wanapandaga hivyo maharagwe. Unaona mpanzi, mtu ambaye anapanda, sasa anaenda akifanya nini? Anaenda akitupa mbegu zake hivi, zingine zinaenda zinaanguka kwa mawe, zingine zinaenda zinaanguka kwa mahali ambapo kuko na rutuba, na kuna zingine zinaenda zinaanguka mahali ambapo kuna mimba, na kuna mahali ambapo zinaenda zinaanguka mahali ambako pamekauka. Na Yesu akasema kwamba wacha niwapatie mifano hivi. Na siku moja tulikuwa shule ya Biblia. I will never forget in my lifetime. Sasa tulikuwa shule ya Biblia, sijui mwanafunzi alikuwa sijui nini alikuwa amefanya, akalala tukifundishwa. Na mwanafunzi mwingine alikuwa hapo, akamwambia umeambiwa uombe. Lesson ikiendelea akasema let's pray, wacha tuombe. Akasema reke ituho. Mwalimu akimuuria atiri, niki mundu? Mwalimu akauliza, akasema kwamba niliambiwa niombe. Akaambiwa hapana, si wakati wa kuomba, ni wakati wa kuendelea na lesson. Neno hilo liko katika kitabu cha Mathayo. Mathayo ni Mathayo 13 mstari wa kwanza kuendea mpaka 23. Na neno hilo ningetaka kuwasomea kwa haraka nikiweza. Neno la Mungu linasema hivi: siku hiyo Yesu akatoka nje ya nyumba akaketi kando ya bahari. Umati mkubwa mno wa watu ukakusanyika kumzunguka, hata ikabidi aingie katika chombo na kuketi humo. Watu wote wakawa wamesimama ukingoni wa bahari. Mstari wa 3, kitabu cha Mathayo 13. Kwa hivyo niko mstari huo wa 3. Ndipo akawaambia mambo mengi kwa mfano akisema, mpanzi alitoka kwenda kupanda mbegu zake. Alipokuwa akitawanya mbegu, zingine zikaanguka kando ya njia, nao ndege wakaja na kuzila. Zingine zikaanguka kwenye ardhi yenye mwamba isiyo na udongo wa kutosha, zikaokota haraka kwa udongo uliokuwa haba. Mstari wa 6, lakini jua lilipozidi, mimea ikanyauka na kukauka, kwa kuwa mizizi yake haikuwa na kina. Mstari wa 7, mbegu zingine zikaanguka kwenye miiba, nayo miiba hiyo ikaanguka ikaisonga hiyo mimea. Mbegu zingine zikaanguka kwenye udongo mzuri ambao zilitoa mazao mengi, mara 100, zingine mara 60, na zingine mara 30. Wenye masikio ya kusikia na asikie. Wanafunzi wake wakamwendea wakamuuliza, kwa nini unasema kwa watu kwa mfano? Na Yesu akawajibu hivi. Akawajibu, nyinyi mmepewa kuzifahamu siri za ufalme wa mbinguni, lakini wao hawajapewa. Maana yule aliye na kitu atapewa zaidi, naye atakuwa navyo tele. Lakini yule asiyekuwa na kitu, hata kile alicho nacho Nyaganywa. Hii ndiyo sababu nasema nao kwa mifano. Ingawaje watatazama hawaoni, wanasikiliza lakini hawasikii wala hawaelewi. Mstari wa 14 ndio huo. Hao kwao wanaitimia ule unabii wa Isaia aliposema, hakika mtasikiliza lakini hamtaelewa, pia mtatazama lakini hamtaona. Kwa kuwa mioyo ya watu hawa imekuwa migumu, hawasikilizi kwa masikio yao na wamefumba macho yao, wasije wakaona kwa macho yao, wakasikiliza na masikio yao, wakaelewa kwa mioyo yao, na kugeukia na kugeuka, nami nitawaponya. Lakini heri macho yenu kwa sababu yanaona, na heri masikio yenu kwa sababu yanasikia. Amini nawaambieni, manabii wengi na wenye haki walitamani kuona yale mnayoyaona, lakini hawakuyaona. Walitamani kusikia yale mnayoyasikia, lakini hawakuyasikia. Basi fanye nini sasa? Mstari huo wa 18. Sikilizeni basi maana ya ule mfano wa mpanzi, the sower. Mtu yeyote anaposikia neno la ufalme naye asielewe, yule mwovu huja na kunyakua kile kilichopandwa mioyoni mwake. Hii ndiyo ile mbegu iliyopandwa kando ya njia. Mstari wa 20, mbegu ingine. Ile mbegu iliyopandwa kwenye sehemu yenye mawe ni mtu yule ambaye hulisikiza neno mara na hulipokea kwa furaha. Lakini kwa kuwa hana mizizi, yeye kina ndani yake lile neno hudumu kwa muda mfupi tu. Kisha dhiki na mateso yanayoinuka kwa ajili ya ile neno yenye mara huchukizwa. Mstari wa 22, ikiwa sikosei, nasema hivi: ile mbegu iliyopandwa katika mimba ni yule mtu aliyesikia neno, lakini masumbufu ya maisha haya na udanganyifu wa mali hulisonga lile neno na hulifanya lisizae matunda. Mstari wa 23. Lakini ile mbegu iliyopandwa kwenye udongo mzuri ni yule mtu ambaye ulisikiza neno na kuelewa, naye ulikika na kuzaa matunda, akizaa mara 100 na mara 60 na mara 30 iliyopandwa. Basi tuombeni pamoja. Mwenyezi Mungu, hili ndilo neno lako. Naomba ya kwamba likaweze kuwa msaada kwangu na msaada kwa watu wako, ili kwa kila hali kaweze kuwa ni Wakristo wale ambao wanazidi kuzaa matunda na matunda mengi. Na ni kwa sifa na utukufu wa jina lako tunaomba na kuamini, na tuseme amen. Basi ndugu zangu, neno hili si kama neno lile lingine tunaweza kusema kwamba limefichika. Hapana, ni neno ambalo limepatianwa mifano tofauti tofauti ambayo inaonyesha mioyo ya watu ambao wako kanisani. Na si kanisani tu la AIC jirani, ni watu ambao huwa wanakusanyika. Na si not only wale ambao wanakusanyika, pia watu ambao wameamini na ya kwamba wanampenda Mungu na wanakaa kulingana na njia zake Mwenyezi Mungu. Unaona vile Mungu alivyo mwaminifu. Yesu akasema kwamba akaenda mahali na umati mwingi ukaja ukamzunguka, na kwa sababu hakukuwa na nafasi alifanya nini? Sasa yeye Alikaa kwa chombo, akaanza kuongea na kuwaeleza kwa mfano, na akawaambia kwamba kwa nini niwaletee neno hili kwa mfano. Akasema kwamba ni kwa sababu hii neno linastahili kuwa na nyinyi wanafunzi. Niwaambia kwamba wanafunzi ni watu ambao sasa wameokoka kama sisi ambao tunaenda mbinguni, sisi ndio wanafunzi wake Yesu Kristo. Tusianze kutafuta akina Joseph, akina Andrew, akina Yohana, akina wengine. Sisi ndio wanafunzi wake Yesu Kristo. Na si tu wanafunzi, watu ambao tunaenda mbinguni kwa sababu ya imani na kujua kwamba huko tumeitwa. Nilikuwa naambia wanakwaya jana ya kwamba ikawaje sisi tumeokoka na tunaenda mbinguni, neno la Mungu linatusaidia mpaka kukaa hapa ulimwengu huu ambao tuko, kwa sababu tunakaa hapa duniani na tunaelekea mbinguni. Na tukielekea mbinguni lazima kwanza tutulie hapa duniani. Kwa hivyo Yesu sasa anawaeleza nini? Anawaeleza ya kwamba look at this. Akaambia kwamba sasa hapa kuko na siri ya ufalme. Nataka kwanza nilete mambo matatu kwa haraka haraka. Akaambia kwamba sasa hapa kuna siri ya ufalme wa Mungu. Unajua hii ufalme tunaamini na tunapenda na tunausikia juu yake, kuko na siri zake. Siri moja ambayo alisema ni ya kwamba, siri ya kwanza ni ya kwamba nyinyi, mstari wa 11, ni ya kwamba nyinyi wa Kristo au sisi wa Kristo tumepatiwa nafasi na njia ya kufahamu siri zake Mwenyezi Mungu. Hiyo ndiyo siri ya kwanza, ya kwamba wewe ukiwa Mkristo, Mungu amekuinua, Mungu amekupatia nafasi. Wewe si kama wa ulimwengu. Sasa wewe uko na nafasi ya kujua na kuelewa mambo ya Mungu. Kwa hivyo wewe si mtu bure, wewe si mtu wa kawaida. Wewe uko na mwito wa mbinguni na Mungu amepanda mbegu ya kusikia na kuelewa neno lake Mwenyezi Mungu. Jambo lingine ambalo Mungu ukiangalia neno la Mungu linasema ya kwamba mstari huo wa I think 12 unasema hivi. Nataka kusoma kwa haraka. Unasema hivi: Kwa maana yule aliye na kitu atapewa zaidi na atakuwa navyo tele. Look at this. Mungu wetu, siri ambayo pia Mungu ametupatia ni ya kwamba ikiwa uko na nyingi, Mungu naye atazidi kukuongezea. Maana yako ni ya kwamba Mungu atazidi kutuongezea katika mioyo yetu, katika maisha yetu. Kwa hivyo hatujakaa hivyo bure bure. Our God is so faithful. Mungu wetu ni mwema na mwaminifu, ya kwamba kazi yake ni kuendelea kutupatia ufahamu na kuendelea kutuongeza. Meaning we are growing from one glory to the other. Ya kwamba tunakuwa kutoka kidogo kuenenda katika nyingi. Na Biblia inasema kwamba wale ambao hawana wataendelea kupokonywa kutoka kwa hiyo. Lakini the more you bear fruits, wakati ambapo unaendelea kuwa na matunda, naye Mungu atazidi kukuongezea. Mstari wa 14 na 15 unasema hivi. Anasema hivi: kwao wanatimia ule unabii wa Isaia aliposema, kwa hakika mtasikia lakini hamtaelewa. Look at this. Kuna kufahamu na kuna kuelewa, na pia mtatazama lakini hamtaona. Lakini look at this. Siri ingine neno la Mungu linasema kwamba mstari wa 15, kwa mioyo ya watu hawa imekuwa migumu. Alafu inaendelea. Let me tell you, watu wa Mungu, not only kufahamu ya kwamba kuna siri ambayo Mungu ametuletea ya kufahamu na hata kuendelea kuongezeka, lakini pia Mungu anasema kwamba taendelea kureveal, yani kujitoa ili mkaweza kujua mengi kuhusu ufalme wa Mungu, yani to reveal himself. Niseme hivi mambo manne kwa haraka. Niseme hivi, watu wa Mungu, ukiangalia vile tulivyo, utakosa mioyo minne, utakosa Wakristo wanne kwa any church, kwa any kongamano, kwa any watu ambao wamekusanyika kwa sababu ya Mungu, utakuta mambo kama hayo. Na kabla sijasema, niseme ya kwamba ukiangalia neno hilo utaona kwamba Kumbe seed, yani mbegu, ni neno la Mungu. And the soil is the condition of our hearts. Ni ya kwamba mchanga ndio mioyo yetu. Alafu look at this now, inasema kwamba the harvest is the change of the heart. Not only the change of the heart, the good work ile Mungu ametutendea. Nataka niseme hivi. Nataka sasa niongee juu ya hiyo mioyo. Moyo wa kwanza, neno la Mungu linasema hivi kutoka I think mstari huo, and sitarudia hayo yote, lakini nataka kuleta kwa kifupi mambo hayo manne. Sema hivi. Neno la Mungu linasema hivi. Sikiza mstari huo wa I think nataka nianze mstari huo wa 3. Ndipo akawaambia mambo mengi kwa mfano akisema, na sitaongea juu ya mfano. Mpanzi alitoka kwenda kupanda mbegu zake. Unajua in that culture, unajua kupanda kwao they were doing what we call broadcasting. Walikuwa wanachukua mbegu. Sasa mpanzi vile alikuwa anafanya, anaenda anatupa mbegu zake. Akauruja mbegu. Yaani alikuwa anaenda tu anatupa tu mbegu zake. Ni kama vile wakati mwingine tunapandaga ngano, hata bale. Hata niona kuna watu wengine pia wanapandaga hivyo maharagwe. Unaona mpanzi, mtu ambaye anapanda, sasa anaenda akifanya nini? Anaenda akitupa mbegu zake hivi, zingine zinaenda zinaanguka kwa mawe, zingine zinaenda zinaanguka kwa mahali ambako kuko na rutuba, na kuna zingine zinaenda zinaanguka mahali ambako kuna mimba, na kuna mahali ambako zinaenda zinaanguka mahali ambako pamekauka. Na Yesu akasema kwamba wacha niwapatie mifano hivyo. Mfano wa kwanza, a hardened heart, moyo ambao umekauka, moyo ambao Biblia inaeleza hivi, mbegu zingine zilienda mpanzi alipotupa zikaanguka kwa barabara. Na nikasoma kwa Wazambia walikuwa wanasema kwamba hizo mbegu zilikuwa zikitupwa zilikuwa zinaanguka hapo nje ya nyumba, mahali ambako huwa kunafagiliwa, mahali ambako kumekauka, mahali ambako sasa baada hata ya kutupwa hivi, hata kabla hazijakuwa, ndege wa angani anakuja anachukua hizo mbegu, anakula, anaziondoa. Kwa hivyo hakuna nafasi ya kuendelea kukauka, kuendelea kukua. Hapo ndio unaona kwamba watu wa Mungu tuna Wakristo ambao already tumekauka mioyoni mwetu. You see now ya kwamba there is no growth. Mtu anaweza kukuja kwa kanisa Januari, akuje February, akuje even at the end of the year, lakini nothing that is growing. Hakuna kitu kinakuwa ndani ya huyo mtu. Hapo tunasikia kwamba huyo moyo, na hapo ndio unaona kwamba ati wakati ambapo hata neno limehubiriwa tuzae hata matunda, unakuta kwamba neno hilo limeondoka, haliko ndani ya hao watu, because already mioyo ya huyo mtu imekauka. Watu wa Mungu, let me tell you, hata shetani mwenyewe, kwa sababu pia ni mfano wa shetani, hapendi wakati wa Kristo wanasikia neno, hapendi wakati ambako wa Kristo wanaishi katika neno na msaada wa neno lake Mwenyezi Mungu. Ndiposa wakati mwingine hata tukihubiriwa unaweza kuona kwamba ukitoka nje unaweza kuona kwamba kuna sauti nyingi unaweza kukutana nazo mpaka neno linaondoka, unabaki bure. Hata ukisikia kwamba tunasema mambo ya worship, kwa tena imerudi. Ukisikia kwamba imerudi, ukisikia neno la Mungu, ukifika pale you are empty. Hawa Wakristo tunaweza kusema kwamba they are also empty. Hawana kitu, bado wanaishi na wanaendelea. Sema nini watu wa Mungu in that? Ya kwamba hata baada ya kufanya kazi mingi ya kuendelea kupanda neno na kutupa mbegu, there is nothing that is growing in the hearts of those people.
Meaning what? Kuna hatari ya Mkristo ambaye bado anapandwa mbegu lakini there is no change. Hakuna mabadiliko, hakuna kukua, hakuna kujengeka, kwa sababu hawa watu hawezi wakakusa kanisa lake Mwenyezi Mungu. Jambo la pili, watu wa Mungu, mbegu zilipokuwa zina na you know, and the problem is si soa, si mpanzi, mpanzi yako, lakini shida ni mchanga, mahali ambako sasa zinapandwa. Sasa tunaingia kwa shamba lingine. Sasa wakati mbegu ilikuwa inatupwa, ingine kaanguka mahali ambako pamekauka, na ndege wa angani wakakuja wakachukua hilo neno. Shetani akakuja kwa njia zake tofauti tofauti, akakuja akachukua hilo neno. Huyo mtu akabaki bila kitu. Huyo mtu ambaye hana kitu, let me tell you, hao ndio wanapiga kelele sana kwa kanisa. Anasema kwamba hii kanisa yetu tunaambiaga hata tutoe sana, tunaambiaga sijui tusupport choir, tunaambiaga tufanye ni because they are empty. But please let's go to point number 2. Na point number 2 inasema nini? Mbegu ingine nayo ikatupwa ikaenda kaangukia mahali ambako tunasema a rocky ground, mahali ambako sasa ni mawe. Na Biblia inasema kwamba mbegu ilipotupwa ilianza kukua, hata watu wakaanza kuona kwa kweli hapa kuko na matumaini. Watu wakasema kwamba jibu limepatikana. Yaani mahali ambako tulikuwa tunaenda tumefika, mahali ambako tulikuwa tunaelekea tukiwa na huyu mtu tutaenda hapo. All of a sudden imekuwa. Okay. All of a sudden sasa baada ya kuendelea wakarudi mpanzi akaona kwamba here there is a problem now. Hii mbegu ilikuwa inakuwa, hakuna kitu kinapatikana. Jua ilipopatikana mmea ukafika mwisho. Mwisho ukaona kwamba ikaanza kukauka. And I tell you, watu wa Mungu, neno la Mungu linasema ya kwamba hawa ni watu ambao wanapokea neno la Mungu with a lot of joy. Mpaka wanasema kwamba imehubiriwa, tumebarikiwa sana. Huyo mtu baadaye unakuta hakuna kitu kiko ndani ya huyo mtu. Na ndio unaona kwamba sasa tuko na Wakristo wengine leo wako kanisani, kesho hawako kanisani, because neno halina mizizi ndani ya hao watu. Nataka niingie point number 2 niseme ya kwamba Mkristo ambaye ako na mizizi. You see na watu wa Mungu, kuna Mkristo ambaye already, you know, kuna Mkristo ambaye sasa already yeye ni amekauka, is hardened, he is empty. Lakini pia kuna Mkristo mwingine naye neno la Mungu linasema kwamba huyo mtu mbegu ilipotupwa akakua kwa muda, then from there huyo akapotea. Huyo mtu ndio tunasema kwamba, nataka niseme kwamba huyo ni Mkristo ambaye hana mizizi. Ni Mkristo ambaye tunasema kwamba shallow Christian. Unaona shallow Christian? Yaani huyu hana mizizi. Unajua unaweza kuona Mkristo ambaye ako na mizizi. Kuna mwingine mtu ambaye ako na mizizi, hata utakuwa unakimsukumia kwenda kuja ati kwa kwaya, hata utakuwa unamsukumia kuja kwa kanisa, utakuwa unamsukumia hata kutoa matoleo yake, hata utakuwa unamsukumia na hata kuomba na hata kusoma neno lake Mwenyezi Mungu. Hapana, Mkristo ambaye ako na mizizi, because now tunaongea juu ya Mkristo ambaye hapa anaonyeshwa kwamba Mkristo ambaye hana mizizi. Huyo Mkristo ambaye hana mizizi ndio unakuwa hata upepo unaweza kuja kwa upande huu usikia sasa hayuko AIC, ako kanisa lingine. Shida ingine ikipatikana hata kanisa hakuji. You know, watu wa Mungu, hao ndio Wakristo wengine tunasema ya kwamba wanakuwa kama kinyonga. Yaani unaona kwamba leo ako na rangi mzuri sana ya kanisa, Wakati mwingine mpaka anaweza kutusi watu. Wakati mwingine unaweza kuona kwamba ni mzuri sana, mpaka unaweza kuona hata anaweza kuona hata apigane. Unajua siku moja in one of the churches niliona yani watu waniita after the service. Yani mzee, unaona mzee na mama wameokoka na wanaenda mbinguni, lakini walipoenda nyumbani, naambia kwa ya kwamba walikuwa wananiambia kwamba sasa walienda nyumbani wakafika huko wakaanza sasa kubishana ni mama, na walikuwa wanabishania nini? Matangazo ya kanisa. Sijui ilitangazwa namna gani, wewe ni mjinga hata usikiagi, wewe sijui hata usikizagi matangazo. Wakabishana. Na kwa sababu walikuwa wanaishi kwa ploti. Sasa walikuwa wanakaa, kuna nyumba zimejengwa upande huu na zingine zimepandwa upande huu mwingine na upande huu. Waacha Wakristo wapigane. Waacha mama arushwe chini. Waacha mzee akuje juu. Waacha watandikane. Wakristo ambao wako na mizizi, the shallow Christian, hata wakati kuko na mabishano wanasimama na Mungu na ukweli wa Mungu na ukweli wa neno, kwa sababu wako na mizizi. Unajua watu wa Mungu, let me tell you, wakati uko na mizizi, you don't have even to sacrifice. You sacrifice. Unaweza hata kutukanwa. Kuna wakati ambao niliokoka, nakumbukaga watu walikuwa wanataka kutest kama mimi nimeokoka, kama mimi nimeokoka na kuokoka ya ukweli. Nilikuwa naona hata kwa sababu niliokoka nikiwa secondary. Mtu anatoka huku anakuja ananigonga kofi moja. Lakini nilikuwa nimesoma kwamba ati ukigongwa hii unapatiana hiyo ingine. Sasa nangoja nigongwe hiyo ingine. Sasa sigongwi, nagongwa, nateswa. Mmoja hata anachukua vitabu vyangu nisifanye homework. Lakini nikasema kwamba mimi nimeokoka, lazima niwe na mizizi, sitakuwa mtu wa vita, nitakuwa mtu wa kuleta watu pamoja. Watu wa Mungu, neno la Mungu linasema nini? Kuna Wakristo already mioyo yao imekauka, hata hawajali. Hata hawajali hata masaa ya kanisa, hata hawajali vitu vya kanisa. They are empty. But there are people now ni wazuri kidogo, ya kwamba wanapandwa mbegu, lakini kwa muda mfupi wamesahau. Unajua kuna mnyama mwingine nasikiaga ya kwamba ati anakimbiaga upande huu, inafika mahali anasahau, then anarudi upande huu mwingine. Ndĩragwo tutikia kuhiana ta nyamũ ĩyo. Lakini hebu niseme hivi, watu wa Mungu, ukiwa Mkristo, you need to ask yourself, what kind of the heart do you have? A heart that is hardened, the heart that is shallow. Mkristo ambao ni shallow. Let me tell you, watu wa Mungu, wacha ifike mahali ujiulize, wewe uko na mizizi? Wewe ya Mkristo ambaye sasa ako na mizizi katika nyumba ya Mungu. You know, kuna watu wanaokoka tu siku ya Jumapili, lakini siku hizo zingine zote kutoka Monday hajaokoka. Unaona hivi? Yaani Monday hajaokoka, Tuesday hajaokoka, Wednesday hajaokoka, tunaenda mpaka Saturday hajaokoka. Lakini anapo Saturday anaanza kufikiria nyui mambo ya kuokoka, na hata Biblia inaanza kutafutwa, ikipanguzwa vumbi, bagi ile ambayo ya kwenda kanisa inaanza kupangwa vizuri, kwenda katika nyumba ya Mungu. Anaita watu wa Mungu, hao ni Wakristo ambao hawana mizizi. Mkristo ambaye ako na mizizi ni Mkristo ambaye ameokoka leo, kesho na kesho kutwa, na anaendelea mpaka mwisho. Mtu mwingine akaniambia hivi, akaniambia kwamba kwa kanisa lazima tutakuwa na shida. Kama ni shida gani? Imagine hawa watu wote wako kwa kanisa, mmoja ako hardened in the heart, huyo mwingine naye yeye ni shallow, hana mizizi. What do you expect? Wao unangojea nini kutoka kwa huyo Mkristo?
Watu wa Mungu, twende namba 3. Niseme ya kwamba Mkristo mwingine anaitwa a destructive heart. Huyo Mkristo anafanya nini? Huyo Mkristo Biblia inasema ya kwamba, and there are two way you can look at that verse. Verse one way itasema juu yake, but I'm going to concentrate na the other way. Nasema nini? Nasema hivi. Biblia inasema hiki, lakini juu okay, mbegu ya saba, mstari wa 7. Mbegu zingine zikaanguka kwenye mimba, nayo mimba hiyo ikakua ikaisonga hiyo mimea. Look at this. They are talking about thorns. Wakati mpanzi alikuwa anatupa mbegu zake, zingine zikaenda zikaanguka mahali ambako pamekauka. Ndege akakuja akachukua. Mtu akaachwa akiwa empty. Empty Christian. Zingine nazo zikaenda zikaanguka mahali ambako kuko na mawe. Shallow. Zikaanza kukua, zikakua vizuri. Lakini jua lilipokuja, mmea huo ukaanza kuvunjika, ukaanza kukauka, na mmea ukaenda ukipotea. And I tell you, watu wa Mungu, tunaingia kwa mmea ingine, na ile tupo ikaenda ikaanguka mahali ambako kuko na thorns. Ikafanyika namna gani? Mmea ulifanya vizuri, ukaanza kukua vizuri. Then at the end of the day, mmea ukaanza kusongwa kando na kando na kando na kando. Hiyo mmea haukuzaa because ya kusongwa na mambo ya ulimwengu. Neno la Mungu linasema hivi, mambo mengi sana kwa sababu ya shida za hapa ulimwenguni. Na Wakristo, hebu niwaambia kwamba usikae kama wewe tu ndio unakutana na shida. Shida ziko kila mahali, lakini shida zinaweza kuwa ndio mwanzo na ndio zinamaliza nguvu na uwezo wako wa kuhudumia Mwenyezi Mungu. Look at this. Kuna Mkristo hata mwingine alikuwa kwa kanisa fulani na akakuwa vizuri, lakini akaanza kusonga songwa. A destructive or distracted heart. I'm using the two words and has the meaning. Yaani unaona kwamba kuna vitu zimekuja katika maisha. Maybe ni mzee wako, maybe ni watoto, maybe ni mchungaji wako, ni majirani wako, wakakufanya sasa huwezi ukaendelea katika maisha yako ya kiroho. And not only that, let me tell you, watu wa Mungu, unajua kwa kanisa you can be distracted. Unajua kuna watu ambao wameamua kumhudumia Mungu kwa ukweli na kwa roho. Wameamua kabisa kumhudumia Mungu. Jana na juzi, unajua kabla sijakuja kuwahubiria, ni lazima pia ni practice. Nianze hata kuhubiria watu pole pole throughout the week. Nimekuwa tukikutana na watu mpaka nawaambia kwamba allow me to share with you that what God has put in my hand. Sasa nikawa na share na mtu mmoja juu ya neno hili one to one. Naingia kwa neno, nawaambia hardened heart, nawaambia shallow heart, alafu distracted heart. Na by the way, nilipofika distracted heart, akaniambia kitu I'll never forget in my lifetime, sitasahau katika maisha yangu. Akaniambia kwamba siku moja kulikuwa na kuna mzee mmoja ambaye aliamua kukaa nyumbani. Na let me tell you, mzee ambaye alitajwa ni mtu ambao mimi najua sana. But what I did not know, kwa sababu si wa AIC, ya kwamba ati yeye kuna wakati alikuwa amekaa nyumbani. Unajua alikaa nyumbani kwa nini? Kwa sababu unaona kanisa kama hili na nyumba ambayo wanajenga kwa ghorofa. Hii ni nyumba kubwa sana wanajenga kwa ghorofa. Alisema ya kwamba mchanga yote ambayo itakuwa inatumika kwa ujenzi wote, count me, nihesabie, nitakuwa nikileta hiyo mchanga yote.
He's one of the rich guys that I have seen. Lakini Mungu amemsaidia sana. Because Mungu ameendelea kumsaidia kuendelea kukua na kuwa tajiri kwa muda. Do you know? I'm told hivi. Akiwa katika hali hiyo ya kuleta mchanga, aliitwa na watu wengine wakampeleka hoteli, maybe 5 star. Unajua hiyo 5 star? Maybe hoteli kama gani? Mzuri sana hapo Njoro ni kama gani? Si mnajua hizo hoteli nini? Hizo hoteli mbalimbali. Sasa akaenda kwa hiyo hoteli. Unajua aliambiwa namna gani? Aliambiwa kwamba hii kanisa hata ukitoa mali yako utarudi ufukuzwe na utaenda with nothing. Huyo mtu akakaa hivi akasema, na vile ninaona, kwa sababu si kama ile ya AIC. Unajua AIC is not about the pastor. Si pastor. Si pastor. Hii kanisa hata nikiondoka itaendelea. Hata nikiaga dunia leo nikihubiri hapa, utaona mtu mwingine ametoka hapo na aendelea kuhubiri. Because hii kanisa msingi wake si ya mtu binafsi. It's a church is built communal. Ni kanisa yetu, si kanisa ya mtu. Wanasema AIC is a gathering. That is true. Kuna kanisa wanasema kwamba episcopal, ya kwamba nguvu zinatoka huko juu, yetu mpaka inatokaga chini ikiendelea huko juu. Wanasema gathering. Can I tell you this, watu wa Mungu? Sasa aliposikia hiyo maneno akatoka akaenda akakaa nyumbani. Mchanga haleti, hata ile sadaka angetoa kwa kanisa hatoi, akiwa amepumzika hivi, ikiwa moyo wake anashindwa aelekee wapi, kwa sababu ameambiwa na Wakristo wale wengine. Sasa alipokuwa ameketi huko akasema kwamba wacha niende kwa pastor nimuulize sasa hii maneno iko namna gani. Akaenda kwa pastor akamwambia kwamba unajua mimi nimekuwa nyumbani because nimeambiwa kwamba hii kanisa hata nikitoa mali yangu yote, hii ni kazi ya bure tunafanya. Ai. Akaambiwa hivi, wewe ni nani alikuambia hivyo? Wewe toa mali yako na Mungu atakubariki. Usiangalie watu na mali yao na yale ambao wanasema, ni Mungu huwa anabariki. Akarudi kanisa na akaendelea. Can I tell you, watu wa Mungu, kuna watu already they are distracted. Hata wako kwa kanisa because of criticism. Hivi mtu mwingine ulikuja, maybe ulikuwa unaingia kwa kanisa au Mkristo alikuwa anaingia kwa kanisa, unakuta mtu anakuambia ya kwamba kwani unakuwa tu na nguo moja, kaũgĩkoragwo ũrĩ na nguo ĩmwe. Unasikia wewe umekuwa distracted, unarudi nyumbani na unakaa nyumbani. Unakuta tukisema mambo ya kufund choir, unasikia kwamba kutuambia kwamba unasikia maybe umetajwa jina, unasikia kwamba from now henceforth I will not go back to that church. Let me tell you, watu wa Mungu, don't be distracted. Kuna moyo wa Mkristo mwingine ambao imekuwa distracted na hizo thorns ziko kwa wingi. Thorns zinaweza kuwa ya kwamba ni Mkristo, ni mama wa kanisa. A thorn nyingine inaweza kuwa ya kwamba ni pastor wako. Inaweza kuwa hata ni mzee wa kanisa au mwanarika yule mwingine au rafiki yako mahali fulani. Wako wanasikia kwamba huwezi ukamtumikia Mungu. Nataka nikwambie watu wa Mungu, kuna watu ambao wamevunjika moyo sana. Na kile ambacho kinaweza kutusaidia sana ni kuamua hata iwe namna gani, mimi nitamtumikia Mungu, mimi na moyo wangu wote. Yoshua akasema kwamba mimi na nyumba yangu nitamtumikia Mungu, nitaendelea kumtumikia Mungu. Let me tell watu wa Mungu, ni vibaya uwe kwa kanisa. Unajua kuna watu ambao nilikuwa nasema kwamba nikifikiria tu juu ya neno hili, nikasema mimi ningeulizwa nianze kupanga watu na ubaya wao. Mimi ningeulizwa nianze kupanga watu na ubaya wao. Mimi ningeanza thorny Christian or a distracted Christian. Nasema kwamba huyu already amekuwa na nimpatie jina lingine.
Niseme kwamba hypocrite. Kwa sababu sasa yeye anakuwa ana distract even other people. Yeye amekuwa distracted. Sasa hata ana distract even other people. Na kanisa mahali ambako maybe mungetaka kufika, hauwezi ukafika. Allow me to say this. Ningeambiwa nipange tena, ningesema kwamba hata afadhali Mkristo ambaye sasa yeye anajijua ni hardened, alafu shallow Christian hako kwa kanisa, lakini kama hako kwa kanisa, ningesema huyu shallow Christian, huyu ambaye hana mizizi, ako na shida. Lakini ningeambiwa tena niseme ya kwamba na Mkristo mwingine ni gani? Na nimweke namba 3. Niseme ya kwamba Mkristo mwingine huyu ambaye sasa moyo wake umekauka, niseme maybe huyu ako afadhali because Mungu anaweza kumnenea na abadilike, kuliko huyu ambaye amekaa kwa kanisa and distract kila mtu. Niingie namba 4. Sema hivi. Neno la Mungu linasema hivi kwa mstari ambao tumesoma. Wacha nisome mstari wa 23. Anasema hivi. But for the seed, no, nisome tu kwa Kiswahili. Lakini ile mbegu iliyopandwa kwenye udongo mzuri ni yule mtu ambaye hulisikia neno na kuelewa. There is now a fruitful heart. Mkristo ambaye anazaa. Mkristo ambaye ni mzuri kwa kanisa. Ndio watu wa Mungu, si Wakristo wote wabaya. Si Wakristo wote ambao hatunaweza kusema kwamba ati ni mbaya. Hapana, kuna Wakristo ambao wameamua kufanya nini? Neno la Mungu linasema hivi, huyo Mkristo anafanya nini? Ile mbegu iliyopandwa kwenye udongo mzuri ni yule mtu ambaye hulisikiza neno. Yeye anasikiza neno. Ni kama umeshaenda kwa kanisa, unahubiri, unaenda kuhubiri. Wakati nyimbo sasa kama vile akina Desta wametuongoza kwa nyimbo, unakuta watu wanarukaruka, mpaka unaona kwamba watu wametoa jasho. Wakati mwingine mpaka unafanya hivi, angalia, ukisimama hapa kuhubiri, unaona kila mtu anaendelea kukuombea. Unaona tu ni maombi. Unaona watu wote ni kulala tu wanalala. Nilienda kwa kanisa moja nikahubiri mpaka nikajiuliza, let me see whether ni mimi niko na shida. Mpaka nikaita pastor mwingine fire, nikamuita nikamwambia kwamba sasa hubiri, na mimi nikaketi pale. Sasa hiyo makanisa wakati mwingine tulikuwa tunakaa hapa mbele. Unaona Wakristo wale analala tu, analala tu, analala tu. Hakuna kitu. Unaona na unajua kwamba umeshaona hata ndio unaona na Mungu ametusaidia. Ametusaidia sana. Hata viti wakati mwingine kuondolewa kwa hapa mbele. Sisi zote ni face upande mmoja. Hakuna mtu ambaye anaona yule mwingine. Sijui kama ushaona watu kanisa la zamani tulikuwa na maybe unajua wakati huo tulikuwa tumezeeka. Si kanisa ya wakati huo. Unakuta mtu ambaye anaongoza ibada hata amelala pale. Unaona ni mate tu inamwagika. Yaani unaona ni mate tu inamwagika pale mbele. Mpaka wakati wa sadaka ndiye anaambiwa kwamba ni wakati wa sadaka. Anaamka. Do you know? Na siku moja nilikuwa shule ya Biblia. I will never forget in my lifetime. Sasa nilikuwa shule ya Biblia, sijui mwanafunzi alikuwa sijui nini alikuwa amefanya, akalala tukifundishwa. Na mwanafunzi mwingine alikuwa hapo, akamwambia umeambiwa uombe. Lesson ikiendelea akasema let's pray, wacha tuombe. Akasema reke ituho. Mwalimu akimuuria atiri niki mundu? Mwalimu akauliza, nini? Akasema kwamba niliambiwa niombe. Akaambiwa hapana, si wakati wa kuomba, ni wakati wa kuendelea na lesson. Karaida ni watu wa Mungu. Unaona ya kwamba hata katika, unajua nimekuwa ni kwa makanisa mpaka mtu anasema kwamba mimi nimesikia neno mingi sana. Imagine takia niingia kwa kanisa nimekuwa nikihubiriwa, hata unasikia kizimbia kihunjulio ne ngoge, alihubiriwa na nani mwingine?
Wanaanza na Maathai. Nikahubiriwa na Maathai. Mnakumbuka nyinyi hamjui Maathai ni nani? Tukakuja kwa Goge akahubiriwa. Alafu akakuja anasema kwamba ndivyo, akakuja akafanya nini? Akahubiri. Nani mwingine? Ndunda akakuja akahubiri. Alafu Karanja akakuja nini? Akahubiri. Alafu ati Ngure sasa ndio anatuhubiria. Niki tutaiguite. Anauliza ili hatujasikia. Unajua Wakristo ati anasema unajua the problem ni moyo kukauka. You see now, moyo umekauka. Hakuna kitu inapandwa. Ni shetani anakuja, anachukua mbegu na inaenda ikiendaga. Nataka niwaambie hivi. Watu wa Mungu, unasikia mtu hata semina za kina mama na wazee, unasikia mtu akisema kwamba niĩ ngĩthiĩte nyingĩ mũno. Mimi nimekuwa na mingi sana. Can I tell you, watu wa Mungu, ukitaka wa Kristo hata Tabitha week. Sasa tuko na Tabitha week. Unasikia mtu mwingine akisema tuthiĩte miaka mĩingĩ Tabitha week ya mwaka ũyũ ndigũthiĩ. Tabitha week mwaka hii ati Tabitha wiki ya mwaka hii haendi. Hata ile mwaka ingine. Ni kama dawa. Atukienda mwaka huu ingine ufanya nini? Hutaenda. Let me tell you, watu wa Mungu. Neno la Mungu. Ndio neno la Mungu linasema kwamba Wakristo wengine walisikia neno, wakalisikia kabisa, na akasema hiyo ndio neno letu. You know, watu wa Mungu, hamutajengwa na miti, na mimi sitajengwa na miti. Hatutajengwa na mikate ambayo Yesu Kristo alipatia watu na masamaki. Hamutajengwa na hata pesa. Mtajengwa tu na neno la Mungu katika mioyo yenu. Na lazima tuendelee kuamini. It's only by the word of God that the church will grow. Can I tell you, watu wa Mungu, kanisa la kwanza lilikuwa katika maombi na katika neno na ushuhuda wa mitume. Kwa hivyo hili kanisa letu la Aic Jirani, ikiwa tutakuwa, ni lazima tusikie neno litujenge, tuwe na moyo ambao ni fruitful. Neno ambao tuna receive neno la Mungu vile lilivyo. Na maneno ya Mungu yanasema hivi, nasema kwamba hawa Wakristo wako namna gani? Wanasema kwamba kulisikia neno na kuelewa. Unajua kuna watu wengine ana kuelewa hajafika hiyo stage. Wanasikia tu. Lakini sasa ni lazima usikie. Unajua kuna tofauti ya kusikia na kuelewa. Unajua kuna mtu mwingine aliulizwa, kulikuwa na sasa alikuwa anaulizwa. Yaani hakuwa wa kabila hiyo. Anaulizwa kwamba sasa wewe umesikia neno kukuhubiriwa pale kwa sababu ilikuwa inahubiriwa na kabila nyingine. Akasema kwamba mimi nimesikia. Akaulizwa ya kwamba na kuelewa, akasema gutie kindu ndanyita. Hakuna kitu mimi nimeshika. Lakini kusikia nimefanya nini? Nimesikia. Kwa sababu hawa watu wote, wa kwanza, wa pili na watatu, kila mtu ako na masikio. Lakini kuna tofauti ya kusikia na kuelewa. Mkristo lazima afike mahali hapo ya kuelewa. Neno la Mungu nasema hivi tena. Nasema ya kwamba, nasema hivi. Naye ukika kuzaa matunda, akizaa mara 100, mara 60, mara 30, mara mbegu mingi. Oh, may the Lord atubariki sana. Ya kwamba unaona huyo mtu ambaye ameshika neno. Unajua kuna watu wengine wanasema kwamba ati katiba ya kanisa ninaijua yote. Anasema ati hii maswali ya class batizo yote nimeshika yote. Lakini neno ndilo hili. Neno la Mungu umelisikia, umelielewa, unakaa katika neno. Can I tell you, ukiangalia kulielewa, there is also the power ya kuendelea kulipractice. You know, watu wa Mungu, there is a way. Unaweza kuuliza watu, nini hili? Do you practice the word of God? Unajua sasa kuna neno la Mungu tunalihubiri. Hata tunakuja kama sasa siku ya Jumapili, kama Jumapili hii nimekuja, nimerusha mbegu zangu. Nimerusha mbegu zangu. Sasa nikirusha hivi, narusha mbegu zangu, narusha ingine.
Yarusha nyingine hivi. Alafu nyingine tena zianguke kwa mchanga ambao umekauka. A hardened heart. Kutoka pale hata shetani amekugoja tu. Unachukua ne? Unabaki bila kitu. You see now? Sasa ukibaki ukiwa sijui kama umeshasikia Mkristo akiwa empty, akiingia kwa compound anaanza kutukana mpaka umbwa, paka, ng'ombe, kila kitu. Empty Christian. You see now? Sasa Jumapili ya leo nimekuja nikarusha mbegu zangu hivi, mbegu kashirusa mimi hapa hivi. Sasa ingine nayo yanguke mahali ambako nini kuko na mawe kwe kidogo, mpaka usikie watu wakisema kwamba ona tutirigite kuhunjĩrio rĩngĩ ũguo, hata hatujaihubiriwa hivyo tena. Tumeshika neno. Naona watu kwa muda uone kwamba wamekuwa, then from there wameanza wengine kurudi nyuma, wengine kuacha kanisa, wengine kwenda ushirika, wengine hata kuacha kwaya. Shallow Christian, Mkristo ambaye ako na mizizi. One day nilikuwa Pastors Fellowship ya Njoro sub county, na nilipoenda huko nikakuta kwamba mimi sasa nilipokuwa na wao, tukaenda na wao, nikaona ikiwa kuna watu wanaogopaga Pentecostal churches, wanaogopa ni washiriki kuibiwa. Mpaka unaona kwamba wanakosana wenyewe. The reason wanaona washiriki wao wataibiwa. Na mimi nilikuwa nawaambia kila wakati, ithuĩ tutimakaga. Sasa kondoo zetu kwa sababu ziko na mizizi, wacha ziende huko. Jumapili watakuja. Watakuja tu, watakuja. Anaita ili watu wa Mungu. Sasa niliporusha mbegu zangu, wengine wakaenda wakawa na mizizi. Na wengine wakabaki bila mizizi. Tukaenda tena, huyu mchungaji wenu na mbegu zake akaenda akarusha. Akirusha hivi, unakuta kwamba hizo mbegu nazo zimeanguka mara huko, miiba ni mingi. There are a lot of thorns. Na wengine wakawa distracted na mambo hapa duniani. Unakuta kwamba sasa hata wengine wamekuwa criticized, wamekuwa wamedharauliwa. Wanasema kwamba wacha sasa hata hiyo kanisa tuachane nayo. Wanatuambia tu mambo ya pesa, kila kitu tuachane nayo. Unajua Mungu ameweza kuwa amekupatia a test. Amekupatia a test kwa hii kanisa. Kitu kifanyike uonekane unaweza kufanya nini au unaweza kutoroka. Nilikuwa naona jana. Mliona vile goons waliingia huko All Saint Cathedral. Mliona hiyo? Na sijui kama watu walielewa what was happening. Mlielewa nini ilikuwa inaendelea? Mlielewa vile what was happening? Yaani waliingia kwa kanisa, sisi kwa kanisa, kwa hall ya kanisa. Wakaenda wakachukua vitabu, wakaharibu makompyuta, akafanya nini, walifanya vitu mingi sana. Alafu wakatoka wakiendaga. Those are goons. Last week nilikuwa na watu ambao walikuwa wanaitwa confirmed hapa Njoro. Na watu walikuwa wanaogopa sana wakisikia kwamba confirms wako hapa Njoro. Na do you know, I'm told ile accident mlisikia iko pale Kenyatta. Hawa watu unajua sasa mahali walikuwa wanaenda we have no idea. Lakini do you know, walienda wakaingia kwa road, walikuwa ni, okay, nilisikia walikuwa ati watu 6, nikasikia wote walikufa. Lakini rudi kuambiwa kwamba walikuwa watu 5. Wote wakafa. Can I tell you, this culture of hooliganism, hii mambo kuwa unasikia magoons, hiyo culture ni Mungu atusaidie sana. Kwa sababu wakati uchaguzi umekaribia, hao ndio huwa wanatumika kwenda kupiga watu na kuharibu watu wale wengine. Wale ambao wanawatumia, we have no idea ya kina nani, hatujui. Hata ikiwa najua siwezi nikawaambia. Can I tell you this?
At the end of the day, how goons, now those groups after uchaguzi watabaki sisi na sisi wakituua, wakipigana na sisi, meaning ya kwamba the church must have a wake up call. Because number two, number three, they are Christians while they are distracted. Hata wanaona mambo ya dunia ndiyo mzuri. Finally, nataka nimalizie nikisema hivi. Be a fruitful Christian. Kuwa Mkristo ambaye ako na mizizi, ako na neno, ako na kila kitu.